Madini. Mwambie rafiki yako madini. Niko na vibe. Kuna vitu vimeniathiri mpaka sielewi. Hadi nimezaa mtoto naye kuna vitu vinamuathiri. Mimi kuna muda sisikii, mtoto ndo asikii kabisa. Yaani unaweza kuona toto asikii. Toto sema Yaani mtoto ndo asikii kabisa. Mimi kuna namna nikiwa nakula chakula siwezi kula chakula bila pilipili. Mwanangu ndo kabisa. Mtoto wangu ana miezi 3 lakini hawezi kunyonya bila pilipili. Akiwa ananyonya lazima alambie pilipili. Ndo ananyonya. Kuna vitu vinaniathiri vikaenda hadi kwa mama. Juzi kati nimeachika, mama yangu ikamuuma, akawa na maumivu zaidi ya mara 7 zaidi yangu. Hadi akaenda kuniombea msamaha kwa yule binti. Alipofika akasema, tusamehe mama. Mama tumekosa, tusamehe, turudie, naomba mrudie wanangu. Mama inamuuma. Hiyo haikuishia hapo. Kuna muda mimi nimekaa na mama muda mrefu mpaka kuna vitu vinaniathiri. Siku moja wageni walikuja nyumbani kuulizia bei ya nyumba. Mama akasema, nakuamini, amua wewe baba. Nikasema, mimi kama baba mwenye nyumba sikubaliani na bei. Vitu vinaniathiri, najimilikisha vitu ambavyo sio vyangu. Hiyo ikaenda mbali. Mimi nilivyokuwa nasoma sekondari nilibahatika kuwa HP. Nilikuwa karibu na walimu mpaka unaweza ukashangaa. Siku moja tumefanya kikao na walimu, tukakubaliana tarehe ya kufunga ni wiki ijayo. Basi walimu wakanituma asembo. Nilipofika asembo nikasema, mimi na walimu wenzangu tumeona tutafunga shule wiki iliyopita. Kuna vitu vinaniathiri. Nimekaa nyumbani muda mrefu kiasi ambacho mama sijui tumeanza kuchokana au shida nini. Chumba changu nacholala na kiheshimu sana, lakini mama anaanza kuto kukiheshimu. Tumetoka kuvuna mahindi, mama ananiambia, unaonaje mahindi tuweke kwenye chumba chako baba? Nikasema, mama, mbona nalala humu? Akasema, unaanza kujipangia. Kama unataka uwe na uhuru kapange baba. Yaani hilo kama halitoshi, mama akaanza kuleta majembe sululu kwenye chumba changu. Likaenda mbali, mama akadilete kuleta hadi mifugo. Mimi nalala na kuku kwa umri huu. Na ndevu hizi jamani inauma. Kuna vitu vinauma mpaka unaweza kushangaa. Kuna vitu vinauma. Acha. Hivi umeshawahi kuibiwa simu msibani wewe? Inauma. Uko unaomboleza vizuri, kibaka anatokea na kukwapulia simu. Unalia maumivu ya msiba na maumivu ya nani? Ya simu inauma. Jamani hamnaga kitu kinauma kama umeachana na ex, anapata tabu. Ex ananenepa. Ex kuna nguo inamkaa ex. Inauma. Ex anapaka mafuta yanamkolea na mwilini. Acha, inauma. Lakini hamnaga kitu kinakufariji kama ukute ex ananyanyasika. Ex amekongoroka nyie. Ex ameisha. Yaani mpaka ukikaa hivi unasema la, anateseka mumbwa yule. Kuna vitu vinaenda vinakufariji. Acha.
Sawa.